Nimeombewa na watu wengi na nashukuru Mungu kwa hiyo. Wakati wangu umekwisha, narudi Nairobi kesho. Ijumaa ndio nafanya kazi ya mwisho. Ijumaa hii niende likizo, nikirudi nipeane ufunguo na ofisi, nikuje nyumbani. Jaji Bosire niambie unavaa nguo namna gani. Jaji Bosire unasema sasa si niko na suti mingi sana. Unajua CJ hatakikani kuvaa suti leo na aivae kesho. Kwa hivyo niko na suti nyingi sana, nitaona nitafanya nini nazo. Nafurahi kustaafu, niende nyumbani nifanye kazi ingine. Na nashukuru Mungu na washukuru nyinyi wote kwa maombi ambao mmetupatia. Maombi yangu ni kwamba yule ambao atachukua nafasi yangu, tafadhali mumuombee. Anza kuomba hata kutoka wakati huu, mumuombee na mumsaidie afanye kazi. Ni kwa sababu nasema mumuombee. Kazi ya Chief Justice ni kazi ngumu, inahitaji uongozi wa Mungu. Unajua, ukisimama kati, ukikata kesi, nani yule alisema ati tunafanya kazi kwa niaba ya Mungu? Justice Bosire, yes. Ni kama tunasema, I mean, ni Mungu ametupatia nafasi ya kufanya, sababu Mungu wetu ni Mungu wa order, hataki ugomvi. Kama iko ugomvi, hata Biblia inatuambia zungumza na ndugu yako, mkishindwa, mkienda kotini muelewane. Ile koti ikifanya kesi kwa haki, kubali hiyo haki na tuendelee. Muombee Chief Justice ambaye atakuja kwa niaba yangu, afanye kazi, na msije mkasema ati Chief Justice atakuwa na, you might get a better Chief Justice than Maraga. Ya Mungu ni mengi. Mimi nimefanya upande wangu, nashukuru vile Mungu ameniongoza, nashukuru vile muniombea, na mimi nimestaafu na ombea huyo anakuja. Mungu awabariki sana, tuendelee kukutana. Nikikuta hapa, nikipata mumetengeneza hii koti vizuri, nikipita hapa nasimama nasalamia wafanyikazi hawa, saa ingine watanaweza kuni.